Jana leo. Kabla nimuite candidate wetu, naomba munisikilize dakika mbili tu. Huyu jamaa Kenga alianza kama kansala, ni kweli si kweli? Akaja akawa MCA, ni kweli si kweli? Akawa MCA mara ya pili, alafu kule kwa bunge ya county akawa naibu wa spika. Ana uzoefu hana? Na tena ukimwangalia ni mchanga. Mkimchagulia huyu jamaa mimi, kwa sababu vile mambo yalivyo, wenzangu hao wakinitunuku heshima ya kubeba bendera ya United Opposition, mjue Ruto ameenda nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani, mimi nitashika mjumbe wenu nyinyi. Msiulize sasa imesalia sijui imesalia mwaka moja na nusu, si ni kweli? Lakini mnafuata haki. Haki haichelewi, haki ni haki. Na huyu jamaa akafuata haki yake mpaka mahakama kuu, na kwa hivyo mahakama kuu ikaidhinisha kwamba huku hakukuwa uchaguzi wa kweli, kura ziliibiwa. Na ndio sasa mkarudi mrekebishe hiyo makosa. Najua hapa mtaletewa maharagwe, si walikuwa hapa jana juzi wakaleta chakula, si walikuwa hapa wakaleta mapesa, si walikuwa hapa? Na sisi tuamrisheni, kuleni hizo, kuleni na kisha mpigie Stanley Kenga. Semelani, semelani, Baito mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo huku eh? Kwa hivyo nitamuita, naelewa hapa Chakama kisiasa muko Magarini, administratively muko Malindi. Mambo haya tutarekebisha yote, tutarekebisha ile haki ionekane, si namna hiyo? Kama wengine wale wengi watakuwa upande wa Malindi, watarudi Malindi, si ndio? Kama wanataka wengine waende Magarini, iwe ni constituency. Kwa hivyo hakuna ubaya, ni vile kwamba serikali ya Ruto kushindwa kazi imechelewesha hata kuweka mipaka. Tume ya IEBC kazi yake ni kurekebisha pia mipaka ya constituencies. Sioni wakifanya hiyo between now na uchaguzi ujao, lakini mara tutakapochukua uongozi tutarekebisha mambo haya pamoja na mbunge wenu. Nataka niwatambue kina mama wa Wiper, nimeona wamekuja hapa, Wiper Patriotic Women Patriotic Front, tuwapigie makofi hapa. Wamekuja kwa wingi, hata mjambo kijana mwingine mrefu anaitwa Denzel kutoka huko Nyali. Nataka nimuite huyo, kuna chairman hapa. Madhenge huyu atawasalimu kijana huyu kutoka, ametoka mbali sana. Huyu alipeleka kesi ya mheshimiwa ndugu yetu Rigathi Gachagua mahakama. Na anaendelea. Huyu ni kijana, unaona hii sampuli hii, hata mkiangalia upana wake ni kama akuli vizuri kama Kenga, lakini msumari iko waya iko huko ndani. Sema tu jambo 1 minute uwasalimia, alafu nimuite candidate
Harambee! Magarini eh? Magarini ya. Kwa majina naitwa Madhenge kutoka Kirinyaga County, pale kwa Martha Karua. Na Martha Karua ako kwa hii United Opposition. Na mimi nilichaguliwa kijana mdogo nikiwa university, nikakuwa MCA mwaka wa 2013. Wakanirudisha tena pamoja na Kenga wenu, na nikarudi tena raundi ya tatu. Mimi nataka kuuliza hapa kwenu Magarini, mtachagua huyu kijana wenu Kenga? Mko naye tarehe 27. Vijana na waomba mtokee, mlinde kura zenu, msikubali ziibiwe, sawa sawa? Na msimame na huyu Kalonzo Musyoka. 2027 tumesema Mount Kenya wakishikana na Kalonzo na hapa Coast Region, si Kalonzo anaweza? Anaweza, hawezi? Apeleke Kasongo nyumbani. Harambee!
kabla ya Kenga kuja, na alafu atawalika viongozi loko, wale loko. Nataka muelewe hivi, msiwe mkachanganyika ama mchanganyikiwe. Mkiona gavana Mung'aro hata Amina Mnazi, hao wote ni marafiki zangu, mnanielewa? Sababu nimekanyaga hapa yale yote wamewaambieni. Kwa mfano kusema ati Nzai alipatiwa milioni 3 au some 300, uongo mtupu.
Wasije wakaiga mfano wa Ruto wa kudanganyana kila kuchao. Kwa hivyo hao ndugu zangu, Gavana Mung'aro ni rafiki yangu, Amina Mnyazi tulikuwa pamoja kwa ile mambo ya kuzungumza wakati Raila alikuwa hai. Mimi na Amina Mnyazi tulikuwa pamoja, we were members of what was it called, NADCO, National Dialogue. Namuelewa, hata nimempigia simu, lakini kamwambia nimeingia kwa mji, hata kama ingia bila taarifa, tumekuja kwa sababu hakuna tofauti ya yule Kombe na Ruto. Hiyo ni timu moja. Nataka muelewe hiyo. Mkielewa huyo Kombe, aitwa Kombe, ndio huyo. Ujue huyo sasa, ingawaje anajificha ati ni ODM, mimi ni mwanzilishi wa ODM. Tunaelewana? Ukiona Kombe usifikirie ODM, fikiria yeye ni Ruto. Tumeelewana? Kwa Ruto anatamani sana aingie huyo, ndio ile broad base. Jamaa mmoja pale amenisaidia sana, akasema hataki kusikia mambo ya broad base. Anybody kwa broad base, tufikapo wakati kama huu mwaka ujao, mtacheka, mtastaajabu. Watahama hiyo kitu. Hawa wote hawa ambao nimewataja, wengine rafiki zangu hawa watakuja, lakini kwa sasa tufanye heshima, tufanye jambo la kikatiba, jambo la kurekebisha wizi ulifanyika. Kwa hivyo nawakaribisheni, muniunge, nimkaribishe mjumbe wenu Mheshimiwa Stanley Kenga. Ndio huyo. You can
Basi Mheshimiwa kiongozi wa chama chetu cha Wiper, Mheshimiwa kiongozi.